Kwamba tarehe hii sio kuzaliwa kwa Kristo, ni tarehe ya ubunifu.
Amina.
Shetani alipofanya kuipanga iwe ni tarehe ya kimataifa.
Amen.
Tarehe 25 mwezi wa 12 2022 ni sherehe ya matambiko ya kutoa kafara kwa shetani. Ni siku ya Ibilisi aitwaye Azazeli kufanya kafara ya kimataifa.
Amen.
Huyu Azazeli ambaye ni mungu wa wapagani, tunaenda kumsoma katika kitabu cha Walawi, katika kitabu cha Walawi
Amina.
tusome 20 Walawi 16 na mstari wake wa 10.
Amen. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wake.
Tuanze mstari wa 8, turuke tusome mpaka
Amen.
wa 10.
Amen. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16 kuanzia mstari wa 8 na wa 10. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Na Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili, nukta mkato, kura moja kwa ajili ya Bwana mkato, na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli nukta. Mstari wa 10. Bali yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Azazeli atawekwa hai mbele za Bwana ili kumfanyia upatanisho mkato, ili kumpeleka jangwani kwa ajili ya Azazeli nukta. Amen.
Amina.
Haruni alikuwa na mbuzi mbili.
Amina.
Mbuzi wa kwanza ilikuwa ni kula kwa ajili ya Mungu, na mbuzi wa pili alikuwa ni mbuzi wa Azazeli.
Amina.
Na Azazeli alikuwa anaishi jangwani.
Amina.
Yeye alimoweza kula
Amen.
mbuzi wa kafara. Sasa hilo ni dini ambalo dini la kitaifa lililopenda sana mbuzi.
Amina.
Leo ukiona mwezi wa 12 watu huelekea nyumbani kwao, makampuni hufungwa, mashirika hufungwa, kila watu wanaenda manyumbani kwao na nchini kwao na kijijini kwao
Amina.
Amina.
juu ya kwenda kutoa sadaka ya Azazeli.
Amina.
Amina.
Hizi sadaka zinazoendelea ni sadaka ya Azazeli.
Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Hizi zinazoendelea ni sadaka za Azazeli, ambapo Ibilisi anataka kafara.
Amina.
Unapoenda na mbuzi, kuku, kitu chochote kenye uhai kwenda kukishirikisha kwenye tarehe ya Azazeli, ambapo anapotolewa kafara, kwa sababu tarehe ya Azazeli ni kafara ya kimataifa.
Amen.
Ambapo anasherekewa kote duniani. Watu hula na kusherekea na kunywa na kulewa na kuanguka chini.
Amina.
Unaweza ukashiriki unapopeleka kuku, mbuzi, kitu chochote, njiwa, nini, kitu chochote, ua, pesa, pombe, kitu chochote kwenye tarehe, manake umeshiriki mauaji holela.
Amina.
Usije ukashangaa kwa sababu watu wengi ni wachawi bila kujielewa.
Amina.
Watu wengi ni wachawi bila kujielewa. Unapopeleka kitu kwenye tambiko la kitaifa, kile kitu kinafanyiwa kazi na miongoni mwa familia au miongoni mwa majirani au miongoni mwa marafiki au miongoni mwa watoto wako, utaona unapoteza mtoto, kumbe ni Azazeli uliyeenda kubaliana naye na kufanya naye mikataba ya kutoa kafara ndani ya nyumba yako.
Amina.
Wengi wametoa watoto wao bila kujijua, wengi wametoa wake zao bila kujijua, wengi wametoa waume zao bila kujijua. Alidhani kwamba naenda kutambika, kumbe pale anapoenda kutambika ni kwenda kufanya mkataba wa kutoa sadaka mara kwa mara ndani ya familia yake.
Amina.
Na ndio maana huyo mbuzi Azazeli Wayahudi walimuita sema mbuzi wa upatanisho kwa Azazeli, kwa sababu Wayahudi waliamini kwamba dini ya Azazeli hula.
Amina.
Kama tumemupa Mungu tumupe naye na jini na Azazeli, huyu shetani naye hadi sasa takaje na njaa.
Amina.
Kwa sababu gani? Aroni alipiga kura mbuzi mbili. Mbuzi ya kwanza iliangukia kwa Mungu. Kwa wale waliomkubali Mungu walienda kumtolea Mungu mbuzi. Kwa wale waliomkubali shetani kwamba shetani na yeye ula jini ula, Wayahudi wale walio upande wa shetani nao walienda kutoa matambiko.
Amen.
Kwamba lazima sisi tumutambikie Mungu asiyejulikana, kwa sababu wana wa Israeli wengine waligawanyikana. Kuna wana wa Israeli walifuata matendo ya wapagani, matendo ya kimataifa, na wana wa Israeli waliofuata kanuni na sheria na amri ya Mungu.
Amina.
Na wewe ndani ya familia yako kuna wale ambao wameamua kumfuata Mungu, kutoenda kutoa sadaka kwa Azazeli, lakini ndani ya familia yako tena kuna wale watu wa ambao ni waumini wa Azazeli.
Amina.
Amen.
Amen.
Kama hili tutelijua, tutelifahamu, tarehe 16 mwezi wa 12 leo, ambalo fundisho langu limejikita kwenye tarehe 25 Disemba. Je, Yesu ndio tarehe aliyozaliwa? Andiko yanasema hamuna mahali popote palipoandikwa hiyo tarehe ambayo kwamba Mungu alizaliwa Disemba.
Amina.
Hamna.
Amen.
Hamna. Hiyo ni matanuzi ya Azazeli aliyejipangia tarehe yake juu ya kutolewa sadaka. Wa Japani wanatoa, wa China wanatoa, wa Marekani wanatoa, wa Urusi wanatoa. Sasa tunaiona ni tarehe ambayo ni sherehe ya matambiko ya kimataifa, ni kutoa michango, kushiriki kiroho au kimwili. Kuna wengine wanasema mimi Christopher bwana, mimi siendake kwenye matambiko, mimi nakaka tu Dar es Salaam. Lakini wanapomshirikisha michango, tununue ng'ombe, tununue mbuzi, tufanye nini, yeye ndio wa kwanza kutoa. Sasa ushiriki. Sasa tunamwona huyu bwana Christopher ni mshiriki wa Azazeli.
Amina.
Sasa tunapoona kwamba kitu kama hicho cha Azazeli kinapotendeka, tunaona hata Wakanani nao waliweza kutoa kitu kilichoitwa, yeye huyu Azazeli wao aliitwa Moleki.
Amina.
Kitabu cha Walawi 18 mstari wa 21.
Amen. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 21. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Nawe usitoe kizazi chako chochote na kuwaapisha kwa Moleki kato, wala usilinajisi jina la Mungu wako nukta mkato. Mimi ndimi Bwana nukta. Amen.
Kumupisha mtoto kwa Moleki ilimaanisha kumchoma mtoto moto.
Amen.
Wana wa Israeli waliiga tabia ya Wakanani na kuanza kuchoma watoto wao moto kwa sikukuu ya Moleki aliyeitwa Mungu wa Amoni au Mungu wa Kanani, aliyependa sana kutolewa binadamu. Wanamchoma moto, wanateketezwa. Wakishamteketeza huyo binadamu, ndipo wanapofurahia, wanaposhangilia, na furaha inakuwa thabiti.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Amina.
Sasa tunaona hilo ni kwamba matendo haya yaliyotendeka ni matendo ya ajabu sana, ni matendo makubwa sana,
Amina.
matendo makubwa sana. Sasa Mungu anaweza kuyavua na kuyaweka waziwazi. Sasa hapa tunapoenda kutoa sadaka, kifya kifya utaona mnatoka kwenye, wengine wanazaa watoto mazerezeta, wengine wanazaa watoto walemavu, wengine wanazaa mtoto hana macho, ni kitoto tu, lakini wanaenda kukifukia usiku, asema fulani akazaa kinyamanyama.
Amina.
Sasa kama hivi vinavyotokea, ni vyanzo yake ni nini? Vyanzo yake ni matambiko ambayo kwa Mungu asiyejulikana lazima alete alama ndani ya familia.
Amina.
Amina.
Alete mabala ndani ya familia. Wengine wanaenda kutambikia juu mke wangu azae, wengine wanaenda kutambikia juu mtoto wangu atembei, wengine wanaenda kutambikia juu wapate pesa sana, mwaka kesho 25, 23 waibuke wawe matajiri. Lakini pale magano na pale mikataba wanayoenda kufanya na Azazeli, wapatie na Mungu wa Amoni aitwaye Moleki, wapatie utajiri. Lazima na yeye anataka sadaka na aweze kutoa yeye kupenda sadaka, ni lazima atolewe sadaka nono.
Amina. Amina.
Utastukia tu baba yako anakari, unastukia tu mtu akaliwa na kufa presha, kumbe ni wewe ambaye ulienda kutoa sadaka kwa mfano wake. Mfano, unapoenda na mbuzi, ule mbuzi sio mbuzi, sio nyama, ni binadamu, lakini kimaumbile ni mbuzi. Ukimfuata katika ulimwengu wa kiroho ni binadamu na sura yake na maumbile yake, anatembea kama binadamu. Sasa kwa nini ukaoe mwenzako? Kwa nini ukamwangamize mwenzako?
Amina. Amina.
Tumemwona Azazeli kazi zake anazozifanya Azazeli na vituko vyake vinaendelea.
Amina.
Mwamba huyu Azazeli, mwanaume huyu Azazeli anafanya vituko pasipo na vituko.
Amen.
Anayeitwa Azazeli. Tunaenda kusoma Kumbukumbu la Torati 32:17.
Amen. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wake wa 17. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Walitoa sadaka kwa pepo mkato, si Mungu mkato, kwa miungu wasioijua mkato, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu mkato, ambayo baba zenu hawakuiogopa nukta. Amen.
Unaona, watu ambao sasa hivi wanapenda wamtolee shetani kuliko Mungu.
Amina.
Amina.
Kupeleka pesa kwa mganga wa kienyeji ni kuilimaliza, ni kujifanya kuwa masikini, kwa sababu mganga ni Azazeli.
Amina.
Ni wakala wa Azazeli, wakala wa Moleki.
Amina.
Ambaye atapenda kupokea sadaka na ukusanyaji sadaka, naye ni mchungaji, ana kondoo wake, wanatoa sadaka kama kawaida.
Amina.
Lakini je, sisi tuliompokea Yesu tunaenda kutoa tena kwa wakala wa Azazeli?
Amina.
Kwa sababu unasema mimi wala mimi yote sijafanya, lakini mojawapo umeshiriki bila kujua. Ulishaendaka kwa mganga wa kienyeji, ulishaendaka kwa wenye mapepo, ulishaendaka kwenye makanisa ya wachungaji wa mazingabombwe, wanafanya vituko, na ambapo unapotoa ile sadaka yako sio kwamba inaenda kwa Mungu, inaenda kwa Azazeli, kwa sababu Azazeli naye ana wachungaji.
Amina.
Naye amewapa na mamlaka msudi avuruge makanisa ya Mungu yasiwepo duniani, pawe vibanda vya Azazeli.
Amina.
Miaka ya nyuma tulikuwa na misonge, kila taifa na misonge. Sasa hivi kumetokea tena makanisa ya misonge. Umelikuta ni kanisa la kisasa, ni kanisa lenye kulemba lugha nzuri ya kigeni, lakini vilivyoko mule ndani sio vya Mungu, ni vya kishetani shetani.
Amina.
Lazima tumuangalie Azazeli, tupambane naye, tumutoe kama kadri vile Mungu anavyotaka.
Amina.
Hatuwezi kumvumilia Azazeli. Azazeli ni lazima toke.
Amina.
Haya maneno machache ambayo niliyokuwa nayo ni kujihadhari sana ndugu zangu. Mojawapo unasema ushiriki, lakini kuna vitu nachangia kwenye ibada ya Kiazazeli na kwenye sadaka ya Kiazazeli.
Amina.
Na wewe unaweza ukaleta watoto wa ajabu wafuta bangi, kwa sababu leo tumezaa watoto hawatusikie, kwa sababu hii ni laana ambayo matendo tuliyoyafanya huko nyuma kwa kumwabudu Azazeli na kumtolea sadaka Azazeli bila kujua Mungu aliyeleta tarehe zake za kipagani za watu wote wamtolee sadaka na kuitwa Christmas, ambapo ndio tarehe kubwa ulimwenguni.
Amina. Amen.
Lakini mimi nasema hivi, hii tarehe iliundwa na Azazeli, Ibilisi, shetani, nyoka mkubwa mwekundu kichwa na mweusi mkia.
Amina.
Lakini yeye kazi yake ni kuharibu na kung'oa na kuvuruga mipango za watu. Watu sasa hivi wako njiani, foleni ni kubwa sana Ubungo, foleni ni kubwa sana Nairobi, foleni ni kubwa sana kwenye miji mikubwa, wanaelekea nyumbani kwao.
Amina.
Watu wa Azazeli wanaenda kutambika, acheni wakatambike, acheni wakale. Ilikuwaka waliona sema ni fashion, kumbe ni wachawi wakubwa.
Amina.
Wamemaliza watu, wamemaliza ukoo, wamemaliza majirani, marafiki. Hatutakubaliana nao, lazima tubomoe mnara wa Azazeli. Amen.
Amina.
Amina.
Na siku ya leo hatutakuwa na maswali lolote, ni kwamba kwa sababu niko katika maombi ambapo tutaendelea na watumishi. Wakati huo tutatoa sadaka, na wakati huo watumishi mutaendelea kuwahudumia wapendwa wengine, tuwastopishe wasiende kuona mkia wa Azazeli ukewalamba, kwa sababu wengine wanatamani sana.
Amen.
Sasa wengine wanaenda kwa Azazeli kwa kujificha ficha, kwa kudanganya na umwa, kwa kufanya maneno mengi mdomoni, kumbe yeye mwenyewe ni mtu wa Azazeli. Asante sana.
Amina.
Amina.
Asante Baba Mzee wa Yesu, na tunakutakia jioni njema. Na msikilizaji wa Mamlaka Radio Sauti Angani na mtazamaji wa YouTube channel ya Mzee wa Yesu, kama ulivyoweza kusikia somo kuhusiana na Desemba 25, na bila shaka utakuwa umejifunza vitu vizuri kutoka katika somo hili ambalo limefundishwa na Baba Mzee wa Yesu, na bado una nafasi ya kufanya uamuzi juu ya kuacha kile ambacho umepanga ama umedhamiria kukifanya katika kuelekea Desemba 25, na moja kwa moja utakuwa umejinasua kutoka katika yale maagano na kumwaga damu isiyo na hatia. Wakati wote, jina langu mimi ni Ibrahim Rojala. YouTube channel tulikuwa na Alfeo Mbunji, msimamizi wa matangazo haya, lakini nilikuwa na ni Christopher Joakim ambaye ametusomea maandiko matakatifu kutoka katika Biblia Takatifu. Roho Mtakatifu aendelee kuwa nawe mpaka wakati mwingine, mara nyingine.
Amen.